While on a voter registration drive in the vast Nyandarua County, President Uhuru Kenyatta said CORD leader Raila Odinga had sensed defeat in the upcoming August election.
Aidha achague anataka kuwa player kwa hii match ambayo inakuja, au anataka kuwa referee, lakini hawezi kuwa yote mbili. Tuko pamoja.
The president, in a thinly veiled attack on Raila, said that CORD leader had led demonstrations to oust former IEBC commissioners and has been stirring up political trouble.
Ati ni kuiba tunaiba. Sasa tunaiba wapi? Si kila mtu ako na haki ya kwenda kuzunguka kuambia watu wajiandikishe. Huyu ni mtu ambaye amekubali ameshindwa, anatafuta njia. Unaona? Tunaelewana wenzangu?
The Independent Electoral and Boundaries Commission has set the 14th of February as the deadline for the month-long voter registration deadline. As such, the head of state asked residents to not only register, but also keep in mind the power of those they elect.
Sio tu rais, hata MCA, governor, senator, mjumbe, ni kuchagua watu ambao watakuwa wakisimamia pesa ambazo zaweza kubadilisha maisha yako. Sasa kama wewe huchagui, jameni, alafu kesho yake kuwe na mtu ambaye atakuja akuje kuharibu pesa yako badala ya itumie kwa kuimarisha maisha ya wananchi, si wewe ndio utakuwa umepoteza?
The head of state spoke today when he made several stopovers in Nyandarua County that included Magumu, Njabini, Munyaka, Engineer, Mawingo, Miharati, Rironi, Ol Kalou and Nyahururu, where he urged residents to shun hatred and divisive politics.
Tunataka taifa letu iwe taifa la Wakenya wote, na hatuwezi tukubali wale ambao wanajaribu kubagua wengine, kusema kwa nini huyu, kwa nini huyu. Kila mtu ni Mkenya na ako na haki yake kama Mkenya.
With 4 days left to the voter registration deadline, President Uhuru is expected to continue his voter registration drive in Nakuru at the weekend. A spot check in Nairobi and queues at various voter registration centers seem to be getting slightly busier. According to the latest IEBC report, 3 weeks into the exercise, only 2.16 million Kenyans had enlisted as new voters, representing just above 50% of IEBC's target. Gladys Gachanja, NTV.